Kwa sasa taifa la Tanzania lipo katika huzuni kubwa baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, rais ambaye alibadili mambo mengi katika nchi ya Tanzania, hususa ni kwa upande wa wafanyabiashara, kuruhusu makampuni binafsi kuweza kuwekeza zaidi, lakini pia alifanya maboresho makubwa kwenye upande wa sheria ya biashara ili wawekezaji wakubwa kwa wadogo waweze kunufaika kwenye biashara zao. Kwa sasa msiba upo pale kwake Mikocheni, Dar es Salaam, na taratibu zote za kiserikali zinaendelea ili kuweza kumpumzisha aliyekuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Sasa kuna hii picha ambayo ina trend mitandaoni kumuonyesha moja kati ya matajiri wawekezaji katika nchi hii ya Tanzania. Yawezekana haipiti siku haujapata kitu chochote ama bidhaa yoyote kutokea kwake. Huyu ni mzee Bakhresa, tajiri. Nafahamu Said Salim Bakhresa ni moja kati ya wawekezaji ambao wamewekeza kwenye bidhaa tofauti tofauti, especially ni chakula na vinywaji na vitu vingine vingi. Hata television pia tunajua ana TV station yake ambayo ni Azam. So ni mtu ambaye amewekeza kwenye vitu vingi. Sasa wengi huwaga wamfahamu tajiri huyu kwa sura, wengi tunafahamu jina lake na wengi wamefurahi siku ya leo baada ya kumuona kwamba yo, huyu jamaa haipiti siku sijapata bidhaa yake, nilikuwa hata simjui sura, lakini huyu ndio mmiliki halisi wa chapa ya Bakhresa. Na kusomea comment ambazo watu wameshangazwa baada ya kumuona ama kuiona hii picha yake. Kuna mmoja amesema asante kwa energy drink tajiri, ukifa huozi. Mwingine akaja kuandika kwa mara ya kwanza ndio namuona Bakhresa. Mwingine akasema ndo msiba wake wa mara ya kwanza kwenda. Umeona? Mwingine akaja kuandika kwa mara ya kwanza ndo namuona tajiri wa Azam. Mwingine akaja kuandika hiyo miwani bilioni 7. Akiwa na maana kwamba huyu jamaa lazima kuna vitu atakuwa anavaa ambavyo hatuvijui bei yake, hawezi kutaja. By the way ni tajiri, lakini kiwewe wewe unafahamu kwamba anakuwa anavaa vitu vya thamani. Inawezekana labda hata havai vya thamani, lakini kwa kuwa ana pesa lazima tufikirie hivyo. Kuna mwingine kaja kuweka masiara hapa, anasema mbona anafanana na huyu mzee, au ndio baba yangu mzazi sijui tu. Mwingine kaja kuandika huyu ndio Bakhresa kweli mkwe wangu. Okay. Mwingine kaja kusema mzuri mashallah baba yetu. Today I've seen Bakhresa live. Bosi hana kelele, ila angekuwa Mo Dewji hapo msibani ungesikia haya, masufuria ya msibani yote ni ya kwangu. So hizi ni baadhi tu ya comment ambazo nimepitia hapa kutaka tu kuonyesha kwamba kuna wengi walikuwa wamfahamu, na inawezekana hata wewe unayetazama hapa, inawezekana ni mara yako ya kwanza kumuona mzee wetu Bakhresa kwa mara ya kwanza. So niambie kwenye comment section ulikuwa unamfahamu ama ni bidhaa gani ambayo haipiti siku haujaitumia kutokea kwenye kampuni ya Bakhresa. Mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii. Usisahau kunifollow.
Nataka nitoe shout out kwa mwanangu Bades Makodi, you can see me dripping the details. Huyu ni Bades Makodi, mwanangu anapatikana pale Mabibo NIT, chuo cha NIT. Ukifika tu mkono wa kushoto unamuona Bades Makodi. I mean kwenye lile gate la kuingilia chuoni mkono wa kushoto unamuona Bades Makodi, namba zake ziko hapo chini.